I greet you in the most precious name of our Lord and Savior Jesus Christ
Nimewasalimu kwa jina la thamani sana la Bwana wetu Yesu Kristo.
on this day, which is 13 August in the year 2020.
Siku hii tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2020.
It is always a pleasure to serve the Lord,
Ni furaha wakati wote kumtumikia Mungu,
and there is nothing which is greater than the Word of God.
na hakuna jambo ambalo ni kuu kuliko neno la Mungu.
Knowing that the Scriptures say,
Tukijua ya kwamba maandiko yanasema
heavens and earth will pass away, but the Word will never pass away.
ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita.
And so because the believer will not pass away,
Na kwa sababu mwaminio hatapita,
we have to receive the Word of God into our lives
ni lazima tupokee neno la Mungu katika maisha yetu
so that we may abide forever.
ili tuweze kuishi milele.
We are living in a world
Tunaishi
where the people of the world
dunia hii ambapo watu wa dunia hii
are only interested in advancing in material things
wana matarajio yao tu ni kuendelea kwa mambo ya dunia hii, ya mali ya dunia hii,
and no interest in the Word of God.
na hawana haja kabisa na neno la Mungu.
But we are very glad and grateful to God
Lakini tuko na furaha na tunamshukuru Mungu sana
because He has given us the love for His Word in our hearts.
kwa sababu ametupa upendo wa neno lake ndani ya nafsi zetu.
So we are going to pray before we read our Bibles.
Kwa hivyo tutaomba kabla tusome Biblia zetu.
Shall we pray?
Tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, today, Father, it's our pleasure to come before you through the name of Jesus Christ. We don't have any merits. We come in the merits of the Lamb of God. We thank you, Father, because of the word that you have revealed in this age. And we now find that our names are written in the Lamb's Book of Life, and that we are the heirs of God and we are co-heirs with Christ. Help us, Father, to live a life which is worthy of the gospel of Jesus Christ. Let us not bring any reproach to the word of God. Help us to walk in righteousness and in wisdom and in the knowledge of our Master and Savior, Jesus Christ. And I want to ask you this morning, Father, to minister to every heart, minister to our brothers, our sisters, and those who will be viewing this broadcast. Minister to them, Father. Speak to them the things they need to hear in this hour, in the name of Jesus Christ, as well as meeting the needs which are in our lives, Father. Rebuke the hand of the enemy, Father. He has no part in us. Give us, Father, faith to overcome this world, because your word says that faith is a victory that overcomes the world. May faith, Father, be the portion of every brother and every sister. We give you the glory and the honor, Father. Anoint your word, Father, so that when it goes forth, it is going, Father, to touch the innermost part of our beings and to minister to us, Father, and to give increase and to edify us and to make us grow in the knowledge of our Savior Jesus Christ. We give you the honor, Lord. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. Shall we turn to our Bibles? And if you don't mind, you can stand.
Tutafungua Biblia zetu.
And we are going to read from St. John, the 5th chapter.
Tutasoma kutoka Yohana 5,
It is a text which is familiar to us
na ni maandiko ambayo tunayafahamu
because every time we keep on quoting these particular scriptures.
kwa sababu wakati wote huwa tunanukuru maandiko haya.
But today we are going to examine them a little bit more in detail.
Lakini leo tutaangalia kwa undani zaidi.
John chapter 5,
Yohana 5
verses 19 to 21.
19 mpaka 21.
John 5, 19 to 21.
Yohana 5 19 mpaka 21.
Let us read, and then our brother is going to read afterwards in Swahili. Then answered Jesus and said unto them, Verily, verily, I say unto you, and verily means surely, surely. The Son can do nothing of himself, but what he seeth, seeth the Father do. For what things soever he doeth, this also doeth the Son likewise. For the Father loveth the Son, and sheweth him all things that himself doeth, and he will shew him greater works than these, that you may marvel. For as the Father raises up the dead, and quickeneth them, even so the Son quickeneth whom he will.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo Mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili nyinyi mpate kustaajabu.
So, verse 21 also.
Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao.
May the Lord add blessings to the reading of His word, and you may be seated.
Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Mnaweza kuketi.
And today we have a message,
Siku hii ya leo tuko na ujumbe,
Operation of the Mind of Christ in His Bride.
kufanyishwa kazi kwa nia ya Kristo ndani ya bibi harusi.
Utendakazi.
Kutenda kazi ndani,
Utendakazi. Utendakazi.
utenda kazi wa nia ya Kristo ndani ya bibi harusi.
Yeah. Operation of the Mind of Christ in His Bride.
Utenda kazi wa nia ya Kristo ndani ya bibi harusi.
And we have a promise in the message of this hour
Na tuko na ahadi katika ujumbe wa wakati huu
that the bride of Jesus Christ is going to have the mind of Christ.
ya kwamba bibi harusi wa Kristo atakuwa na nia ya Kristo.
And we read that quote last week.
Na tulisoma nukuru hiyo wiki iliyopita.
When the prophet was told to pick up his pen and write,
Wakati nabii aliambiwa achukue kalamu na aandike,
the Spirit of God told him
Roho wa Mungu alimwambia
the harmony which was there between the Father and Christ.
ya kwamba uwiano ambao ulikuwa kati ya Baba na Mwana,
And that is what we have just read in St. John 5,
na hiyo ndio tumesoma katika Yohana 5,
where Christ never did anything as a son
mahali Kristo hakuna jambo alifanya kama mwana
without seeing what the Father was doing first.
bila kuona Baba akifanya kwanza.
So Christ was the expression of the Father on earth.
Kwa hivyo Kristo alikuwa madhihirisho ya Baba hapa ulimwenguni.
And because we don't have two or three gods,
Na tunajua kwa sababu hatuna Mungu wawili ama watatu,
you see, this was like God dividing himself
huu ni kama Mungu akijigawanya yeye mwenyewe.
and having one part as Father and the other one as Son.
Na anakuwa na sehemu moja kama Baba na sehemu nyingine kama Mwana.
And the part which was called Son
Na sehemu ambayo iliitwa Mwana
was subjected to the laws of God,
iliwekwa chini ya sheria ya Mungu.
just like we human beings here.
Ni kama vile tu hata sisi binadamu hapa.
Because we don't have a Trinity and we don't have many gods,
Kwa sababu hatuna miungu mitatu, hatuna utatu, tuna Mungu mmoja.
we only have one God,
Tuko na Mungu mmoja, na Yesu Kristo
and Jesus Christ is the visible expression of that one God.
ndiye madhihirisho yanayoonekana na macho ya huyo Mungu mmoja.
Because you know God is invisible.
Kwa sababu tunajua Mungu hawezi kuonekana.
But he decided to come and reveal himself to humanity.
Lakini aliamua aje ili ajidhihirishe kwa binadamu.
He could not do it as a great God who covers all space, time, and eternity.
Na hangefanya hivyo akiwa Yehova ambaye anafunika kila mahali ulimwenguni.
That is why he kind of narrowed himself down
Ndiposa alijishusha chini na akajishusha chini na akachukua mfano wa binadamu
and he condescended and took on human form in the person of Jesus Christ
katika mtu Yesu Kristo
in order to let himself be expressed.
ili aweze kujidhihirisha kwa binadamu.
It is a mystery of God.
Hiyo ni siri ya Mungu.
God had one mystery in the back part of his mind,
Mungu alikuwa na siri moja nyuma ya mawazo yake,
and it is in a threefold manner.
na iko katika sehemu tatu,
And all the acts of the believers in the Bible
na matendo yote ya waaminio katika Biblia
were in type expressing this great mystery.
ilikuwa kwa kivuli ikidhihirisha siri hii kuu.
He had one goal, one objective,
Alikuwa na nia moja,
but it
alikuwa na nia moja, lengo moja, lakini liko katika sehemu tatu, ili aweze kujifunua ndani ya Kristo,
lengo moja, but it is in a threefold manner. To reveal himself in Christ, to bring preeminences into his church,
ili alete mamlaka ndani ya kanisa lake, na kisha awe na ufalme
and to have a kingdom where he, God himself in the form of Christ,
mahali yeye Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo
was to co-rule in that kingdom together with his bride.
alikuwa atawale pamoja na bibi harusi wake.
So that this is like God dividing himself
Kwa hivyo hii ni kama Mungu akijigawanya yeye mwenyewe,
and calling one part Father and the other one Son.
na anaita sehemu moja Baba na sehemu nyingine Mwana.
And this is more than theology, because this is a revelation.
Na hii ni zaidi ya kufunzwa kwa shule ya Biblia, kwa sababu huu ni ufunuo,
It has to take a revelation by the Holy Ghost.
na ni lazima ichukue ufunuo kwa njia ya Roho Mtakatifu.
And because God is rich in mercy,
Na kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema,
that is why he is giving us the revelation of this mystery.
ndiposa ametupa ufunuo wa siri hii kuu.
But you have to understand the mystery of God is not revealed to just anybody.
Lakini lazima tuelewe ya kwamba siri ya Mungu haifunuliwi watu wote,
It is revealed to his bride around the world.
lakini inafunuliwa bibi harusi wake kote ulimwenguni.
So the harmony which was there between the Father and the Son
Kwa hivyo uwiano ambao ulikuwa kati ya Baba na Mwana
is now to exist between Christ,
sasa ni lazima iwe kati ya Kristo ambaye ni bwana harusi
who is the bridegroom, and the bride, which is his church.
na bibi harusi ambaye ni kanisa lake.
There must be harmony, a perfect harmony between Christ and the bride.
Ni lazima kuwe na uwiano mkamilifu kati ya bibi harusi na bwana harusi, na kuna ahadi kwa ajili ya jambo hili.
And there is a promise for that. So the Holy Spirit told the prophet,
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akaambia nabii
the harmony which was between the Father and Christ
ya kwamba uwiano ambao ulikuwa kati ya Baba na Mwana
is now to exist between Christ and the bride.
sasa ni lazima iwe baina ya bibi harusi na Kristo.
And he went on to say that the bride will have the mind of Jesus Christ.
Na nabii akaendelea akasema bibi harusi atakuwa na nia ya Kristo,
And with the mind of Jesus Christ,
na akiwa na nia ya Yesu Kristo.
now listen, watch this now.
Sasa sikiza, tazama hii.
The prophet says, with the mind of Jesus Christ,
Na nabii anasema ukiwa na nia ya Yesu Kristo,
the bride will know what to do with the word.
bibi harusi atajua jinsi ya kufanya na neno.
That is why we are talking about the operation of the mind of Christ in his bride.
Ndiposa tunasema mambo ya utendakazi wa bibi harusi kwa njia ya nia ya Kristo.
The operation of the mind of Christ
Utendakazi wa nia ya Kristo ndani ya bibi harusi wake,
in his bride. Because it is the mind of Christ which will be operating in the bride.
kwa sababu ni nia ya Kristo itakuwa inafanya kazi ndani ya bibi harusi.
That is why, for example, the prophet tells us
Ndio sababu kwa mfano nabii anatueleza ya kwamba kitabu cha Matendo
the book of Acts is not the Acts of the apostles.
hayakuwa matendo ya mitume,
Because apart from the Holy Ghost,
sababu kando na Roho Mtakatifu mitume hawangefanya jambo lolote.
the apostles could do nothing. So he says these are the acts of the Holy Spirit in the apostles.
Kwa hivyo nabii anasema haya ni matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume,
Not the other way around, not the acts of the apostles.
lakini si matendo ya mitume.
So the bride of Christ,
Kwa hivyo bibi harusi wa Kristo akiwa na nia ya Kristo
with the mind of Christ, is to carry out the ministry of Jesus Christ in this hour.
ataendelesha ile huduma ya Yesu Kristo wakati huu tunaishi.
And what is the secret of all this?
Na siri ya mambo haya yote ni gani?
How does the bride come into the mind of Christ?
Bibi harusi anakuwaje na nia ya Kristo?
Last week we saw where the prophet said
Wiki iliyopita tuliona mahali nabii alisema ya kwamba Kristo mwenyewe
that Christ himself is going to show the bride the word of life,
ataonyesha bibi harusi neno la uzima,
and the bride is going to receive that word and not doubt it.
naye bibi harusi atapokea neno hilo bila kuwa na tashwishi,
And then the word is going to be watered by the Holy Spirit,
nalo neno litamwagiliwa maji na Roho Mtakatifu,
and then she is going to come in his image,
na bibi harusi atakuwa mfano wa Yesu Kristo,
and she is going to carry out his ministry,
na atafanya ile huduma ya Yesu Kristo,
and she is going to have thus says the Lord.
na atakuwa hivi ndivyo asema Bwana.
Brother Branham says,
Ndugu wetu Branham anasema ya kwamba yeye Kristo
he is Christ shows her, the bride, the word of life.
anaonyesha yeye bibi harusi neno la uzima.
And we have a very good example of the angel Gabriel coming to Mary.
Na tuko na mfano mzuri sana malaika Gabriel akija kwa Mary.
First of all, he came with a word
Kwanza alikuja na neno,
which was prophesied about a virgin conceiving.
neno ambalo lilikuwa la unabii, vile bikira angepokea mimba,
And then she believed that word,
na akaamini neno hilo,
and the power of God overshadowed her,
na nguvu za Mungu zikamkujia, na mwana wa Mungu,
and the Son of God, that body that God was to indwell, was created in her.
mwili huo ambao Mungu alikuwa aishi ndani yake ukatengenezwa ndani yake.
That's right.
Ni ukweli.
And the bride, who is the spiritual Mary,
Na bibi harusi ambaye ndiye Mary wa kiroho
Is a woman in this hour,
Yeye ndiye mwanamke katika wakati huu tunaishi,
receives an angelic visitation.
anapokea kutembelewa na malaika.
That is why the mighty angel has come down in Revelation 10.
Ndiposa malaika mkuu ameshuka pale Ufunuo 10.
But of course we know because he did not have a corporal body,
Lakini tunajua juu hakuwa na mwili wa nyama na damu,
he used the body of the prophet of Malachi 4.
alitumia mwili wa nabii wa Malaki 4.
But those who are not the words of the prophet of Malachi 4,
Lakini hayo hayakuwa maneno ya nabii wa Malaki 4.
that was Christ expressed through a vessel, a man.
Huo alikuwa ni Kristo akijieleza kupitia kwa mtu,
And the word comes to the woman.
na neno linakuja kwa mwanamke,
And the woman here is the bride of Christ.
na mwanamke hapa ni bibi harusi wa Kristo, na anapokea neno
And she receives the word without doubting it one bit.
bila kuwa na tashwishi hata sehemu moja ya neno hilo.
And then the dynamics come down to quicken that word.
Na kutoka hapo nguvu zinashuka ili ziweke uhai hilo neno,
And the Messiah is conceived in the bride.
naye mtu wa mafuta anapatikana ndani ya bibi harusi,
And the Messiah grows in the bride.
na mtu wa mafuta anaendelea kukua akiwa ndani ya bibi harusi,
And Christ in the bride gets a preeminence.
na Kristo akiwa ndani ya bibi harusi anachukua utangulizi
And she carries out his ministry.
na anaendeleza huduma ya Yesu Kristo.
So the secret is that the word of life is put in the bride and watered by the Holy Ghost.
Kwa hivyo siri ni neno la uzima linawekwa ndani ya bibi harusi na linamwagiliwa maji na Roho Mtakatifu.
We are going to read another quotation from the message called Christ is the Mystery of God Revealed.
Tutasoma nukuu nyingine kutoka kwa ujumbe ambao unaitwa Kristo ni siri ya Mungu kama imefunuliwa,
Paragraph 395.
aya ya
395.
395.
We are going to read a quotation there,
Tutasoma nukuu hapo
and we see what is happening.
tuone nini inafanyika,
How do we come into the mind of Jesus Christ?
vile tunaweza kuja tuwe na nia ya Yesu Kristo.
This is a quote which is also familiar,
Hii ni nukuu ambayo tunaelewa vizuri,
because this is what is happening right now between Christ and the bride.
kwa sababu jambo hilo ndilo linafanyika saa hii kati ya bwana harusi na bibi harusi.
And the prophet says,
Na nabii anasema,
look, what was once God's great secret,
tazama, ile ilikuwa wakati mmoja siri kuu ya Mungu,
great mysterious secret in his mind,
siri kubwa ambayo ilikuwa kwenye mawazo yake,
is now put in the hearts of the believer.
sasa inawekwa
No, in the hearts.
katika mioyo ya waaminio, mwili wa Kristo.
The body of Christ. You see, the believers are the body of Christ.
Waaminio ndio mwili wa Kristo.
What was once God's great secret in his mind,
Ile ilikuwa siri kuu katika nyuma ya mawazo ya Mungu
before the foundation of the world,
kabla ya misingi ya ulimwengu,
is now made manifest.
sasa inadhihirishwa.
And it is so great until the prophet says,
Na siri hii ni kuu mpaka nabii anasema
I'm sure we don't get it.
ya kwamba niko na uhakika hatuelewi,
I can't see it the way I ought to, and I'm sure you don't.
sioni vile nastahili kuiona, na najua hata nawe hauioni.
But God's great mystery,
Lakini siri hii kuu ya Mungu,
what the eternal God had as a mystery,
vile ile Mungu wa umilele alikuwa kama siri,
has now been unfolded in Jesus Christ,
sasa imefunuliwa ndani ya Yesu Kristo
then given right down to his church.
na inateremushwa, inapewa kanisa lake.
What was once in God's mind is now in the body of Christ.
Ile ilikuwa katika mawazo ya Mungu sasa iko katika mwili wa Kristo.
Jesus making love to the church,
Yesu Kristo akifanya upendo na kanisa,
his bride whispering secrets to her.
bibi harusi wake akimnong'onezea siri zake.
You know how you tell your wife things.
Unajua vile unaambia mke wako mambo,
The little girl you are going to marry,
ule msichana mchanga ambaye utaoa unampenda sana mpaka unamueleza siri zako
you love her so much, you just tell her the secrets and get her up next to you and love you and everything.
na unamweka karibu na wewe na unampenda.
You know how it is.
Unajua vile ilivyo.
That is what God, Christ, is doing to the church.
Hivyo ndivyo Mungu Kristo anafanya katika kanisa.
He is letting her know the secrets.
Anamfanya ajue siri zake.
Just the secrets.
Siri zake.
Not these flatters. Not these flatters.
Si hawa wanawake wengine wa kawaida.
You know, a flatter is a woman who has no morals.
Unajua huo ni mwanamke ambaye hana tabia
And she can allow any man to touch her.
na anaweza kuruhusu mwanaume yoyote kumguza.
And these are denominations, spiritually speaking.
Na hizi tukinena kiroho ni madhehebu,
And he is not making his secrets known to the flatters.
na hafanyi siri zake zijulikane na madhehebu.
That is why denominations can ever understand the word of God,
Ndiposa dini haziwezi kuelewa na neno la Mungu hata wakati wanaenda kufunzwa shule ya Biblia,
even when they go to the seminary. Because this is not to be known in a seminary.
kwa sababu hii haiwezi kujulikana kwa shule ya Biblia.
It comes by revelation to the elect of God.
Inakuja kwa njia ya ufunuo kwa wale ambao wameteuliwa na Mungu, inapeanwa na Roho Mtakatifu.
It is given by the Holy Ghost. That is why he says he is not revealing the secrets to these flatters.
Ndiposa anasema hafunui siri hizi kwa hawa wanawake wengine wa kawaida.
He says, I mean his wife.
Anafunulia bibi yake
By having the revelation of his secret made known to them
kwa njia ya kufanya siri zake zijulikane na bibi harusi kwa sababu ya neema zake,
by his grace. Oh, how the grace of God.
vile neema ya Mungu ilivyo kuu.
I hope you don't think this sounds personal to a bunch of people. Halionekani la kibinafsi.
Natumai jambo hili halionekani la kibinafsi kwa watu wa kawaida,
To a bunch of people, but the secret that God is sharing with the whole church,
lakini hii ni siri ambayo Mungu anagawana na kanisa lote,
if they will just receive it.
kama tu wanaweza kupokea.
It doesn't mean just me or just you.
Haimaanishi tu mimi tu ama wewe,
It means the church that is trying to get into it.
lakini ni kanisa lote.
And that is what is happening today.
Na jambo hilo ndilo linafanyika siku hii ya leo,
When Christ is revealing his secrets to the bride,
wakati Kristo anafunua siri zake kwa bibi harusi.
that means that it is the mind of Christ which is coming into her.
Ni kumaanisha ni nia ya Kristo ambayo inashuka kwa bibi harusi,
Until Christ gets the preeminences in the bride,
mpaka Kristo anachukua utangulizi ndani ya bibi harusi.
and Christ having the preeminences
Na Kristo akiwa na utangulizi
means that the bride of Christ
inamaanisha kwamba bibi harusi wa Kristo sasa hatumii mawazo yake ya kawaida,
is no longer using her carnal mind, but the mind of Jesus Christ has taken over.
kwa sababu nia ya Kristo imechukua hayo mawazo yake.
That is what we call coming under preeminences.
Jambo hilo ndio tunasema kuja chini ya utangulizi wa nia ya Kristo.
So for the mind of Christ to descend into her,
Ili nia ya Kristo iteremke kwa bibi harusi,
Christ has to come into a love affair with the bride,
Kristo ni lazima aje kwa njia ya upendo kwa bibi harusi,
where he is whispering his secrets to her.
mahali ambapo anamuelezea siri zake.
Just like when Ruth lay on the floor,
Kama vile tu Ruth alilala pale kwenye sakafu,
and when Boaz woke up in the middle of the night,
na wakati Boaz aliamka katikati ya usiku
and he found there was a woman sleeping at his feet,
na akaona kuna mwanamke alikuwa amelala pale kwa miguu zake, alimueleza
he told her, "Let no man know that you have been here."
ya kwamba kusiwe na mwanaume ambaye atajua ya kwamba ulikuwa hapa.
So this was a secret between her and Boaz.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni siri kati ya Ruth na Boaz.
And that is what is happening now,
Na jambo hilo ndilo linafanyika wakati huu, ya kwamba saa hii
that in this hour, the greater Boaz, who is Christ,
Boaz yule mkuu ambaye ni Kristo
is whispering his secrets to her.
anaeleza siri zake kwa bibi harusi wake, na dunia haijui hivyo.
And the world is not aware of that. And the mysteries of God coming into the bride must be quickened.
Na siri za Mungu zikija ndani ya bibi harusi lazima ziwekwe uhai,
Because that is the only way you can grow into that nature, to that image rather, of Jesus Christ.
kwa sababu ni kwa njia hii peke yake unaweza kuwa na kile kimo cha Kristo.
And when the word of God is quickened,
Na wakati neno la Mungu linawekwa hai,
that is what we call the new birth.
hilo ndilo jambo ambalo tunaita kuzaliwa mara ya pili.
The Spirit of God must come down,
Roho wa Mungu lazima aje chini, aingie katika nafsi, achome mambo yote ya dunia
get into a soul, burn up the world, and then energize that soul to produce the new birth.
na arudi aweke hiyo nafsi nguvu ili alete kuzaliwa mara ya pili.
And then you begin growing,
Na kutoka hapo unaanza kukua.
coming up in the stature of Christ.
Unakuja juu ukipata kimo cha mtu mkamilifu.
You start forming that pyramid mountain,
Unaanza kutengeneza ule mlima wa piramido
which is divine nature in you.
ambao ni uungu ndani yako.
And then you receive revelation after revelation.
Kisha unapokea ufunuo juu ya ufunuo.
The prophet says when you are born again,
Nabii anasema wakati umezaliwa mara ya pili
you must add word upon word upon word.
ni lazima uongeze neno juu ya neno juu ya neno.
There are some people who say that you must add word upon word upon word to grow.
Kuna watu wanasema lazima uongeze neno juu ya neno juu ya neno ili ukue.
But even as they say that,
Lakini hata ninaposema hivyo, hata wanaposema hivyo,
in the first place they have not talked about the new birth.
jambo la kwanza hawajaongea mambo ya kuzaliwa mara ya pili.
You must talk about the new birth first.
Ni lazima kwanza unene mambo ya kuzaliwa mara ya pili.
And the new birth is a supernatural experience
Na kuzaliwa mara ya pili ni jambo unapitia la kiungu.
where the Spirit of God comes down.
Wakati Roho Mtakatifu wa Mungu anashuka,
He comes down with a fiery experience.
anakuja na njia ya moto,
He goes past your flesh, the outer court.
anapita nyama zako sehemu ya juu,
He goes past the human spirit, which is the holy place.
anapita roho yako ambao ni mahali patakatifu,
And he gets into the soul. He gets into the soul, which is the holiest.
na anaingia katika nafsi yako ambao ni mahali patakatifu zaidi,
And that is where you attain the new birth.
na hapo ndipo unapokea kuzaliwa mara ya pili,
Because that soul is a gene of God.
kwa sababu nafsi hiyo ndio mbegu ya Mungu,
It is a son and daughter of God.
ndio mwana na binti wa Mungu.
And the prophet says it has the potentials of Jesus Christ.
Na nabii anasema iko na nguvu zote za Yesu Kristo.
It is the one which is quickened
Ndio hiyo inawekwa uhai ili muaminio azaliwe mara ya pili.
for the believer to be born again. Hallelujah. And then you unite with Christ.
Na kutoka hapo unaungana pamoja na Kristo.
You cannot take away the baptism of the Holy Ghost from the new birth.
Hauwezi kuondoa ubatizo wa Roho Mtakatifu, huwezi tenganisha ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuzaliwa mara ya pili.
Now that the seals are revealed
Sasa wakati huu ambapo siri mihuri imefunuliwa
and the truth has been unveiled,
na ukweli wote umefunuliwa,
we know that there is no difference
tunajua ya kwamba hakuna tofauti
between the new birth and the baptism of the Holy Ghost.
kati ya kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
We can now not say
Sasa hatuwezi kusema
the new birth is only believing the word,
ya kwamba kuzaliwa mara ya pili ni kuamini neno tu,
but the baptism of the Holy Ghost is only power for service.
lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nguvu tu za kutenda kazi.
We cannot say that now.
Sasa hatuwezi kusema hivyo kwa sababu mihuri yote imefunuliwa
Now that the seals are revealed and the truth has come out from under the seals,
na ukweli umetoka chini ya hizo mihuri.
we know that the baptism of the Holy Ghost is the same as the new birth.
Tunajua ya kwamba kuzaliwa mara ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu moja na kuzaliwa mara ya pili.
And then you start growing.
Na kutoka hapo unaanza kukua.
And when you are growing,
Na wakati unaendelea kukua,
you see your carnal self has been pushed out.
mambo yako ya kibinadamu inaendelea kutolewa na Kristo anaendelea kuchukua utangulizi ndani yako.
And Christ is having the preeminences. I would like us to see how, for example, this mind of Christ operates.
Ningependa tuone kwa mfano vile hii nia ya Kristo huwa inafanya kazi,
Because that is what we are to come to in this hour.
kwa sababu ni lazima tufikie mahali hapo wa saa hii ambayo tunaishi.
And the good thing is that everything which God has promised us
Na jambo lile nzuri ni ya kwamba kitu chochote ambacho Mungu ametuahidi,
already has a precedent in the Bible.
jambo hilo liko na mfano katika Biblia.
There is already something which is similar in the Bible.
Kuna kitu katika Biblia ambayo inafanana na kila ahadi.
That is why the Bible says in Ecclesiastes,
Ndiposa Biblia inasema katika Mhubiri
there is nothing new under the sun.
ya kwamba chini ya jua hakuna kitu ambacho ni kigeni.
What has been will be.
Kile kitu kilikuwako kitakuwako.
That's why we talk about the rapture today.
Ndiposa leo tunaongea mambo ya unyakuzi,
But Enoch and Elijah went in the rapture.
lakini Enoch na Elijah walinyakuliwa.
Is that right?
Hiyo ni ukweli.
So everything we have today
Kwa hivyo mambo yote tuliyo nayo siku hii ya leo,
is already precedented somewhere in the Bible.
mambo hayo yako na mfano mahali katika Biblia.
And I'm not going to quote these scriptures because it is going to take a lot of time.
Na sitanukuu maandiko haya kwa sababu yatachukua muda mrefu,
Let me mention these various places in the scriptures.
lakini nitataja tu sehemu kadhaa katika maandiko,
Because we are looking at the mind of Christ in operation
kwa sababu tunaangalia nia ya Kristo ikitenda kazi ndani ya bibi harusi wa Kristo.
in the bride of Christ. And the mind of Christ in the bride is going to operate the way it operated in Jesus when he was here.
Na nia ya Kristo ndani ya bibi harusi itatenda kazi vile ambavyo ilitenda kazi na Yesu Kristo wakati alikuwa hapa ulimwenguni.
In St. John chapter 5,
Yohana 5
St. John chapter 5, verses 1 to 15,
1 mpaka 15,
Jesus went by the pool of Bethesda,
Yesu Kristo alienda kwenye birika.
Birika. It was a pool,
Ilikuwa ni birika kidimbi,
kama kidimbwi, eh?
And there was water in that pool.
Na palikuwa na maji katika kidimbwi hicho,
And the Bible says an angel of God would come from time to time.
na Biblia inasema malaika wa Bwana alikuwa anakuja wakati fulani fulani,
And the Jews know that that angel was Raphael,
na Wayahudi walijua kwamba malaika huo alikuwa ni Rafael,
because there's Rapha and El.
kwa sababu kuna Rafa na El.
Rapha means healing,
Rafa ni uponyaji na El ni Mungu.
and El is God. And the angel would stir the water,
Na malaika angekoroga hayo maji,
and the first person to get into the water after it was stirred by the angel
na mtu wa kwanza kutumbukia kwenye maji baada ya kukorogwa na malaika angeponywa
would get healed. And then the virtue would be off.
na nguvu hiyo ingeisha.
You see, so people kept on looking at the pool to see when the angel is stirring the waters.
Kwa hivyo watu walikuwa wakati wote wanaangalia kidimbwi hicho waone kama malaika anakoroga hayo maji.
So there used to be a great multitude all the time there,
Kwa hivyo kwenye kidimbwi hicho kulikuwa na watu wengi kila wakati,
hoping to dash into the pool and get healed when the waters were stirred.
wakiwa na matumaini ya kuruka kwenye kidimbwi hicho wakati maji yamekorogwa ili waweze kupona.
So Jesus this time happened to pass by that place.
Kwa hivyo Yesu Kristo siku hii ikawa ya kwamba anapitia mahali hapo,
And there was a man who had been there for 38 years.
na palikuwa na mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye kidimbwi hicho kwa miaka 38,
He had been hoping to get into the water whenever they were stirred by the angel.
na alikuwa na matumaini ya kuingia kwenye maji wakati malaika ameikoroga,
But when he tried to get there,
lakini wakati alikuwa anajaribu kuingia,
somebody always beat him to the tape.
kuna mtu mwingine alikuwa anaruka mbele yake.
He never succeeded for 38 years.
Kwa hivyo hakufaulu kwa miaka 38.
And that shows, even when you are going through hard times,
Na hii inaonyesha hata wakati unapitia kwa mambo magumu,
God has you under consideration.
Mungu bado anakutazama, anafikiria mambo yako.
He is thinking about you. He knew about this man who had been there for a long time.
Mungu alijua mambo ya mtu huyu ambaye alikuwa amekaa hapo kwa hii miaka yote.
So Jesus asked him, do you want to get healed?
Kwa hivyo Yesu akamuuliza, ungependa kupona?
And the man started narrating what had happened during those 38 years.
Na mtu huyu akaanza kupeana hadithi mambo ambayo ilikuwa yamefanyika miaka hiyo 38.
But Jesus asked him, do you want to get healed now?
Lakini Yesu akamuuliza, ungependa kuponywa sasa?
And the man said yes.
Na mtu huyu akasema ndio.
And Jesus told him to take up his mat and walk.
Na Yesu Kristo akamwambia
Mkeka.
achukue mkeka wake na atembee.
And he did not heal anybody else.
Na Yesu hakuponya mtu mwingine.
And the Brother Branham imagines
Na ndugu wetu Branham anasema
a human being might ask,
binadamu anaweza kuuliza,
Jesus came and saw the multitude there with having all manner of sicknesses and infirmities.
Yesu Kristo alikuja akapata umati mkubwa mahali pale wakiwa na shida na magonjwa ya kila aina.
And he was a fountain of life.
Na yeye ndiye alikuwa kizima cha uzima, yeye ndiye alikuwa mponyaji,
He is a healer. And he heals one man and goes his way.
na anaponya tu mtu mmoja na anaenda zake.
Seems he doesn't have compassion.
Inaonekana ni kama hana neema, hana huruma.
He doesn't have compassion.
Hana huruma.
The prophet says, compassion is not healing that multitude.
Nabii anasema huruma si kuponya umati.
Compassion is doing the will of God.
Huruma ni kufanya mapenzi ya Mungu.
He had already seen in a vision
Alikuwa ameona kwa njia ya ono
that in the perfect will of God,
ya kwamba katika mapenzi makamilifu ya Mungu
only that man was to be healed at that time.
huyo mtu mmoja ndiye tu alikuwa aponywe wakati huo.
And so Jesus came to execute that.
Kwa hivyo Yesu alikuja kufanyisha kazi jambo hilo.
Not like the Pentecostals,
Tazama Wapentekosto, sio kama Wapentekosto ambao wanaenda mahali
not like the Pentecostals who go into a place and try to do all manner of things without divine leadership.
na wanajaribu kufanya mambo tofauti tofauti bila kuongozwa na Mungu.
You see, the mind of Christ does not operate like that.
Nia ya Kristo haifanyi kazi vile hivyo.
You see, when you are operating under the mind of Christ,
Wakati unatenda kazi ukiongozwa na nia ya Kristo,
it means that you are only carrying out what God has decreed.
inamaanisha ya kwamba unafanya kazi tu ile ambayo Mungu amekuongoza, amekuonyesha.
So here Jesus healed one man and left the others,
Kwa hivyo hapa Yesu Kristo akaponya mwanaume mmoja na akawacha wengine,
because that is what the Father had showed him.
kwa sababu huyo ndiye Baba alikuwa amemuonyesha ataponywa wakati huo.
That was the harmony between the Son and the Father.
Huo ndio uwiano ambao ulikuwa kati ya Baba na Mwana.
And that is what the prophet tells us in this hour.
Na hivyo ndivyo nabii anatuambia wakati huu ya kwamba uwiano huo huo
That same harmony is now to exist between Christ and his bride.
sasa lazima uonekane kati ya Kristo na bibi harusi wake.
So when we are carrying out the ministry of Jesus Christ,
Kwa hivyo wakati tunafanyisha kazi Ya Yesu Kristo
It is not to be based on zeal or ambition.
hatuwezi kuiweka chini ya bidii zetu
Or ambition.
ama kupenda kwetu ama tamaa yetu.
Yani tamaa. It has to be the mind of Christ.
Ni lazima iwe ni nia ya Kristo.
Pentecostals have a lot of zeal and the charismatics.
Wapentekosto wako na nguvu nyingi,
But it is not under the leadership of the Holy Spirit.
lakini bidii hiyo haiongozwi na Roho Mtakatifu.
No, hawana nguvu, wako na juhudi. They have a lot of zeal.
Wapentekosto wako na juhudi nyingi,
But they don't have the mind of God.
lakini hawana nia ya Mungu.
That is why they try to do all manner of things,
Ndiposa wanajaribu kufanya kila aina ya mambo
even without the leadership of the Holy Spirit.
hata bila kuongozwa na Roho Mtakatifu.
But again, they cannot come to the mind of Christ,
Lakini pia hawawezi kuwa na nia ya Kristo,
because having the mind of Christ is a mystery.
kwa sababu kuwa na nia ya Kristo ni siri.
Christ must first show the bride the word of life.
Kristo ni lazima kwanza aonyeshe bibi harusi neno la uzima,
And the Pentecostals cannot receive that word.
na Wapentekosto hawawezi kupokea neno hilo.
So they cannot come to the mind of Jesus Christ.
Kwa hivyo hawawezi kupata hiyo nia ya Yesu, ya Mungu,
Neither do they operate in the perfect will of God.
na pia hawatendi kazi kulingana na mapenzi makamilifu ya Mungu.
They only operate in the permissive will of God.
Wanatenda tu kazi na ile mapenzi ya kuruhusiwa ya Mungu.
That is why you find people exercising the gifts of the Holy Spirit,
Ndiposa unaona watu wakifanyisha kazi ya karama za Roho Mtakatifu, lakini wako kando ya neno.
but they are off the word. It is permissive will.
Ni upendo ambao ni wa kwa Mungu anakubalia,
And the only reason they are in permissive will,
na sababu yenye wako katika upendo wa Mungu wa kukubalia,
even as they operate the gifts in a minor way,
hata wanapofanyisha karama za Roho Mtakatifu kwa njia ndogo,
is because they rejected the word.
ni kwa sababu walikataa neno.
The word would have put them in the perfect will of God.
Neno lingewaweka katika mapenzi makamilifu ya Mungu.
The word would have brought the mind of Christ into them,
Neno lingelete nia ya Mungu ndani yao,
where they would be pleasing the Father all the time.
mahali ambapo wangependeza Baba kila wakati.
But right now, they don't please him in any way at all.
Lakini sasa hawampendezi Baba kwa njia yoyote.
So that is what Christ did.
Hivyo ndivyo Kristo alifanya.
He healed one man and left the others,
Aliponya mtu mmoja na akawacha wale wengine,
because that is what he saw the Father doing.
kwa sababu hivyo ndivyo aliona Baba akifanya.
So he was executing what the Father had decreed.
Kwa hivyo alikuwa anafanyisha kazi vile ambavyo alikuwa ameelezwa na Baba yake.
We have another example in the life of St. Paul.
Tuna mfano mwingine katika maisha ya Mtume Paulo,
And maybe we might read that scripture in Acts chapter 16.
na tunaweza pengine tusome andiko hilo katika Matendo 16.
We are looking at the operation of the mind of Christ
Tunaongea mambo ya utendakazi wa nia ya Kristo katika bibi harusi,
in the bride. And we are taking examples so that you can see what God expects of us in this hour.
na tunaangalia mifano ili tuone Mungu anatutarajia tufanye nini wakati huu.
We have talked about Jesus there in St. John chapter 5,
Tumeongea mambo ya Yesu Kristo katika Yohana 5,
where he healed one man and left the others.
mahali aliponya mtu mmoja na akawacha wale wengine.
So we believers don't say that he had no compassion.
Kwa hivyo sisi waaminio hatusemi ya kwamba hakuwa na neema na huruma.
We know compassion is not going everywhere seeking for the sick in this world to heal them.
Tunajua ya kwamba neema na huruma si kwenda kila mahali ukitafuta wale wagonjwa waponye,
Compassion is doing the will of God.
lakini huruma hiyo ni kufanya mapenzi ya Mungu.
And we are to be like Christ in this hour.
Na ni lazima tuwe kama Kristo katika saa hii tunayoishi.
The prophet says Jesus was not a showman.
Nabii anasema Yesu Kristo hakuwa wa kujionyesha.
He was not like the Pentecostals of today.
Yeye hakuwa kama Wapentekosto wa siku hii ya leo.
They are very flamboyant because they are showmen.
Ni watu wa kutaka kujionyesha kila wakati.
There are many times Jesus did supernatural works and he hid himself.
Kuna wakati mwingi Yesu alifanya mambo ya kiungu na akajificha,
There are many times he would heal a man and then walk away.
na kuna mara nyingi angeponya mtu na aende zake.
Same with the prophet of Malachi 4.
Hivyo hivyo tu pia na nabii wa Malaki 4.
He could pray for somebody and the person would get delivered,
Angeombea mtu na mtu huu angewekwa huru,
and the prophet would steal away and go without the people knowing.
na nabii angeondoka tu na aende bila hata watu kujua nini imefanyika, kwa sababu hakuwa anatafuta jina.
Because he was not looking for a name. He was only there to glorify Jesus Christ.
Yeye alikuwa tu hapo ili aweze kumtukuza Yesu Kristo.
We would like to read from the Bible,
Tutasoma Biblia Matendo 16
Acts chapter 16, verse 16 to verse 18.
aya ya 16 mpaka 18.
We are going to read.
Tutasoma.
I'm going to read the verses first, and then our brother is going to read later. And the Bible says, "And it came to pass as we went to prayer, a certain damsel, which means a girl, possessed with a spirit of divination, met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and us, and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which shew unto us the way of salvation. And this she did many days, not one day, but many days. But Paul, being grieved, turned and said to the Spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour."
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Can you see that?
Unaona jambo hilo?
This girl had a demon.
Mjakazi huyu alikuwa na pepo, lakini pepo hii
But this demon was not like the other demons,
haikuwa kama pepo zingine
which many times give insanity or other things.
zile ambazo mambo wakati mwingi zinafanya mtu kuwa wazimu.
This one was saying many things which were true.
Pepo hii ilikuwa inasema mambo mengi ambayo yalikuwa ni ukweli.
That is why we need to be very sound and solid in the church.
Ndiposa lazima tuwe timamu kabisa, kamili katika kanisa.
I imagine if that girl was in a Pentecostal church today,
Nafikiria kama msichana huu angekuwa katika kanisa la Kipentekoste siku hii ya leo,
they would have shouted hallelujah and praised God and said, we have a prophetess in our midst.
wote wangesema Bwana asifiwe na waseme wako na nabii katikati yao.
Yet she was operating under demon powers.
Lakini alikuwa anafanya kazi chini ya pepo,
And she was able to know a lot of truth
na alikuwa anajua mambo mengi ambayo ni ya ukweli chini ya pepo hiyo, kwa sababu nabii anasema
under the inspiration of that demon. Because the prophet says, demons know more about God than these seminary preachers.
pepo yanajua mambo mengi kuhusu Mungu kuliko wahubiri hawa ambao wameenda shule ya Biblia.
That is why in the time of Jesus,
Ndiposa katika wakati wa Yesu Kristo,
whereas the preachers of that day said that Jesus was the prince of devils,
mahali wakati wa wahubiri wa siku hiyo walisema ya kwamba Yesu Kristo ni mkubwa wa mapepo.
the demons in those days called him the Son of God.
Mapepo siku hiyo hiyo walikuwa wanamuita mwana wa Mungu.
So demons have no more knowledge of God than denominational preachers.
Kwa hivyo mapepo yanajua zaidi mambo ya Mungu kuliko wahubiri wa kidini.
Brother Branham tells us,
Ndugu wetu Branham anatueleza
Paul was grieved by this spirit in this girl.
ya kwamba Paulo alisumbuka kwa sababu ya pepo hii ambayo ilikuwa kwa huyu msichana,
And the Bible says that she did this for many days, following them everywhere
na Biblia inasema alifanya hivi siku nyingi. Huo msichana alikuwa anawafuata kila mahali
and saying, these are the servants of God who show people the way of salvation.
akisema ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu wanaoonyesha watu njia ya wokovu.
Now, in that message called Paul a prisoner,
Katika ujumbe ule ambao nabii alihubiri unasema Paulo mtumwa wa Yesu Kristo, mfungwa,
he says that Paul had the power always to cast out the demon.
anasema Paulo alikuwa na nguvu wakati wote kutoa hii pepo.
He always had the power to cast out that demon.
Wakati wote alikuwa na pepo na nguvu za kutoa huu pepo,
But the reason why he stayed for many days without casting out the devil
lakini sababu iliyomfanya akae siku nyingi bila kutoa huu pepo
is because he had not received a command to do so.
ni kwa sababu hakuwa ameamuliwa afanye hivyo.
So even though he had the power to cast out the demon,
Kwa hivyo hata kama alikuwa na nguvu za kumtoa huu pepo,
he had not received the command from the Lord to do so.
hakuwa amepokea amri kutoka kwa Mungu kufanya hivyo.
Because as a believer,
Kwa sababu kama mwaminio hautumii Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu ndiye anakutumia.
you don't use the Holy Ghost. It's the Holy Ghost who uses you. In another place, the message says,
Katika mahali pengine ujumbe unasema
a knife cannot use you to peel potatoes.
ya kwamba kisu hakiwezi
Kukutumia wewe.
Kukutumia wewe kutengeneza viazi,
You use a knife instead to peel potatoes.
wewe ndiwe unatumia hicho kisu kwa kuchonga viazi.
So is it with the Holy Ghost.
Hivyo ndivyo ilivyo na Roho Mtakatifu.
You as a believer cannot use the Holy Ghost.
Wewe kama mwaminio hauwezi kutumia Roho Mtakatifu.
It is the Holy Ghost who uses you.
Ni Roho Mtakatifu ambaye huwa anakutumia.
And the sooner we know that, the better.
Na haraka tu tunavyojua hivyo ndivyo itakuwa vizuri zaidi,
So that we don't be like the Pentecostals who try to command God.
ili tusiwe kama Wapentekosto ambao wanajaribu kuamuru Mungu.
Like one time the prophet says,
Kama wakati mmoja nabii anasema
he had a Pentecostal preacher
alisikia mhubiri mmoja wa Kipentekosto
who was trying to minister to a sick person saying,
mwenye alikuwa anajaribu kuhudumia mtu mgonjwa akisema
God, I command you to heal this man.
ya kwamba Mungu na kuamuru uponye mtu huyu.
And the prophet says, who can command God?
Na nabii anasema nani anaweza kuamuru Mungu?
You cannot command God.
Hauwezi kuamuru Mungu kwa sababu tuko chini ya maagizo yake.
We are under his express instructions. That is why God is training us
Ndiposa Mungu anatufunza siku hii ya leo
in order to have the required discipline
ili tuwe na nidhamu ambayo inahitajika ili tuweze kudhihirisha neno la kunena, ili tuweze kudhihirisha nguvu za uumbaji.
to manifest the spoken word, to manifest the creative power. We must be disciplined enough.
Ni lazima tuwe na nidhamu ya kutosha,
And that discipline can only be wrought in us by the mind of Jesus Christ.
na nidhamu hiyo inaweza tu kuletwa ndani yetu na nia ya Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Now, that is St. Paul.
Huo ni Mtume Paulo.
We see that he had the power, but he had not been commanded.
Tunaona alikuwa na nguvu lakini hakuwa ameamuliwa.
But when he was commanded,
Lakini wakati alipewa amri,
he spoke to the demon and the demon left immediately.
alinenea pepo huo na huo pepo akatoka mara moja.
We have to see that is how the mind of Christ operates.
Ni lazima tuone hivi ndivyo nia ya Kristo huwa inafanya kazi.
You don't do anything out of personal ambition
Haufanyi kitu chochote kwa sababu ya kupenda wewe mwenyewe,
or out of zeal
ama kwa sababu ya bidii yako mwenyewe,
or because you want to have a name.
ama kwa sababu unataka kuwa na jina.
You are under preeminences to the Spirit of God.
Uko chini ya utangulizi wa uwepo wa Mungu.
And then we came to the time when the prophet spoke the fish into back to life.
Na tunakuja mahali ambapo nabii alinena samaki akarudi uhai,
And the glory of God came down in such a way
na utukufu wa Mungu kwa kuja chini na njia hii
that he said, I wish I could be in this condition all the time.
ya kwamba nabii alisema ninatumai kama ningekuwa katika hali hii kila wakati.
And he was with some other brothers and they were fishing the whole day.
Na walikuwa na wandugu wengine walikuwa wanafua samaki mchana wote.
And we are going to quote from the message.
Na tutanukuu kutoka kwa ujumbe, na nabii anasema
And the prophet says, whatever happened that day,
kile kilifanyika siku hiyo,
you see, the entrails of this fish had been taken out.
kwa sababu
The entrails, matumbo.
matumbo ya huu samaki mdogo ilikuwa imetolewa nje.
They had been severed from the rest of the body of the small fish.
Ilikuwa imetolewa kabisa kutoka sehemu nyingine ya mwili wa samaki huu.
And the fish had been dead for 30 minutes.
Na samaki huu alikuwa amekufa kwa dakika 30.
And the Spirit of God moved upon him
Na Roho wa Mungu akamtembelea kwa njia ya kiungu,
sovereignly. Kwa kupenda kwa Mungu mwenyewe.
kwa kupenda kwa Mungu mwenyewe.
And the prophet just spoke by inspiration.
Na nabii tu ni kunena, alinena tu chini
Uvuvio.
ya uvuvio wa Roho Mtakatifu.
And he said that a little animal is going to be brought back to life.
Nabii akasema kwamba mnyama mdogo atarudishwa uhai.
He did not even know at that time it was that fish which had been lying there.
Hata wakati huo hakuwa anajua kwamba ni samaki huyo ambaye alikuwa amelala hapo.
The previous day,
Siku hiyo ambayo ilikuwa imetangulia,
his children had a kitten.
watoto wake walikuwa na
Mtoto wa paka.
mtoto wa paka,
And I don't know what they felt. I think they squeezed it.
na sijui nafikiri walimfinya,
And then the kitten fell and I think it died.
na tumai mtoto huo wa paka akaanguka na akafa.
So when the Spirit of God told him that an animal is going to be resurrected,
Kwa hivyo wakati Roho wa Mungu alimwambia kwamba kuna mnyama atafufuliwa,
in his human thinking, he thought about the kitten.
katika kufikiria kwake kwa kibinadamu alifikiria mambo ya mtoto huu wa paka,
But God was actually talking about that fish which had been lying there for 30 minutes.
lakini Mungu alikuwa anaongea mambo ya samaki huu ambaye alikuwa amekaa hapo kwa dakika 30.
The prophet says that was not his thinking.
Nabii anasema hiyo haikuwa mawazo yake,
It is God who had come down
ni Mungu alikuwa ameshuka,
and who was doing the speaking from the prophet's heart.
na Mungu ndiye alikuwa ananena kupitia kwa moyo wa nabii.
Let us read from that message called Believe from His Heart.
Tutasoma kutoka ujumbe huu ambao unasema
Believe from the heart, rather.
amini kutoka kwa moyo wako.
Believe from the heart.
Amini kutoka kwa moyo wako.
Let us see what he says.
Tuone vile nabii anasema.
Let us start at paragraph 132, Brother Tim.
Tuanze aya 132.
He says this.
Anasema hivi,
When they said that, when they said that,
wakati walisema hivyo,
that is Brother Bank Woods and another and his brother,
huo ni Brother Bank Woods na mwingine,
just like in the case of Sister Hattie,
kama tu katika ile mambo ya dada wetu Hattie.
For Sister Hattie to see the miracle, she said something which pleased the Spirit of God.
Kwa dada yetu Hattie ili aone miujiza, alisema jambo ambalo lilimfurahisha Roho Mtakatifu.
The same thing had happened in this situation here,
Jambo hilo pia lilikuwa limefanyika mahali hapa, makati wale wa ndugu wa Wood brother, wa ndugu Woods,
where the Wood brothers, yeah, Bank Woods and his brother Ryle,
Ban Woods na ndugu yake
they had also said something which pleased the Holy Ghost,
walikuwa wamesema jambo ambalo lilikuwa limefurahisha Roho Mtakatifu.
and that is why the Spirit of God was pleased to demonstrate his power by raising up the fish.
Na ndiposa Roho Mtakatifu alifurahishwa kuonyesha nguvu zake kwa kumfufua yule samaki.
When they said that, the Spirit of God and his sovereignty fell on me,
Wakati walisema hivyo, Roho wa Mungu kwa ajili ya kupenda kwake ikaniangukia, kama nimeketi hapo katika merikebu hiyo.
sitting there in that boat. I wish I could heard the voice some way,
Natumai ningesikia sauti kwa njia fulani, ningepata
ningepata. And I could sink that into the people's heart.
na ningeweka jambo hilo katika nafsi za watu.
I could no more control myself than you could fly to the moon.
Singejiongoza.
You see, the inspiration of the Spirit was so much upon him,
Uvuvio huo wa Roho Mtakatifu ulikuwa mwingi sana kwa nabii,
such that he had no control over the situation.
hivi ya kwamba hangeweza kujiongoza kwa njia yoyote kwa sababu ya neno hilo tu.
Just by that word. Just by that word which was uttered by these brothers.
Kwa sababu ya neno hilo tu ambalo lilinenwa na hawa wandugu.
And I said, boys,
Na nikasema wandugu vijana,
there's, yeah, you are right. They were brothers because, you know, in America you can find an old man calling another old man boy.
kwa sababu huku Amerika unaweza kuona mwanaume mzee akiita ule mwingine kijana.
Boys, there's something fixing to happen.
Akisema wandugu, kuna jambo linataka kufanyika,
It is a little animal of some sort.
na ni mnyama mdogo
It will be brought to life.
ambaye ataletewa uhai.
There's going to be life connected with it.
Kutakuwa na uzima ambao utarudishwa kwake, na utaona jambo hilo mtaona saa hii.
And you will see it right away. That was not the prophet speaking.
Huyo hakuwa nabii akinena.
That is what we call inspiration.
Hilo ndio jambo tunasema ambao ni uvuvio.
That is the Holy Ghost that was speaking.
Huo ni Roho Mtakatifu alikuwa ananena.
That same Holy Ghost is the same one who said, I will ride this trail again.
Roho Mtakatifu anasema, ni yeye tu ndiye alisema ya kwamba nitapanda farasi hii siku nyingine.
Not the prophet, but the Spirit of God in the prophet.
Sio nabii, lakini Roho wa Mungu ndani ya nabii.
Such that when he comes to ride the trail again,
Hivi ya kwamba wakati anakuja kupanda hii farasi mara nyingine kupitia njia hii tena,
kupitia njia hii tena, he is going to do it not through the prophet now, but through the bride.
atafanya hivyo sasa si kupitia kwa nabii, lakini kupitia kwa bibi harusi.
And I thought, what have I just said?
Na nikafikiria, nimesema nini?
Because it was not him, it was the Holy Ghost.
Kwa sababu sio yeye alikuwa ananena, ni Roho Mtakatifu ndani yake.
When you are inspired of the Holy Ghost,
Wakati una uvuvio wa Roho Mtakatifu,
you might say or do things which make you look crazy.
unaweza kufanya ama ufanye mambo ambayo yanaweza kufanya uonekane kama wewe ni si timamu,
Because it is not you, it is the Spirit of God.
kwa sababu sio wewe, ni Roho wa Mungu.
And I begin to think of some things.
Na nikaanza kufikiria mambo,
What made me say that?
ni nini ilituma niseme hivyo?
No vision.
Sikuwa nimeona ono,
It was something spoke.
ilikuwa ni jambo tu la kunena.
Now there is something which is higher than the visions.
Kuna kitu ambacho ni zaidi ya kwa ono.
There is something higher than visions
Kuna kitu
ambacho kinapita maono,
ambacho kinapita maono, ambayo ni nia ya Kristo.
which is the mind of Christ. Just something spoke.
Kitu tu kilinena.
What was it?
Kilikuwa ni nini?
It was not my intellectuals.
Haikuwa ni mawazo yangu,
I couldn't even think of such a thing.
hata singewaza jambo kama hilo, sababu ilikuwa chini ya hiyo.
It was down below that. It was in the heart that God had come into.
Ilikuwa ni katika nafsi ambapo Mungu alikuwa ameshuka na yeye ndiye alikuwa anafanya kunena.
He was doing the speaking. I wasn't even thinking of such thing.
Hata sikuwa ninawaza mambo kama hayo, na akanena na ikanena.
And it spoke. It spoke. I think that is where Jesus said,
Nafikiri hapo ndipo Yesu alisema ya kwamba ukiamini jambo hili na moyo wako
if thou believest in thy heart and shall say to this tree or to this mountain,
na unenee mti huu ama mlima huu, na usiwe na shaka,
and then don't doubt, but believe what you have said will come to pass,
lakini uamini yale umesema yatapita, jambo hilo utapokea.
you will have what you said. There is my point.
Hapo ndipo nataka kusema mambo yake.
Get to that spot
Uingie mahali hapo,
to where it is something is not yourself.
mahali ambapo sio wewe mwenyewe,
It is something beyond your reasoning that speak it.
lakini ni kitu ambacho ni zaidi ya mawazo yako ambacho kinanena.
You see what he is saying here?
Unaona vile nabii anasema hapa
That you come to a place where it is not you who is doing the speaking.
ya kwamba inafika mahali ambapo sio wewe unanena,
It is something there with capital S,
lakini ni kitu hapo ambacho kiko na S kubwa, ambaye ni Roho wa Mungu,
which is the Spirit of God, that is doing the speaking and not you.
ambaye anafanya kuongea lakini sio wewe.
And then the mountain is going to move.
Na kutoka hapo mlima utaondoka.
And if it is something else which is speaking in you,
Na kama ni kitu kingine kinanena ndani yako,
where it is not you but something else,
mahali ambapo sio wewe lakini ni kitu kingine,
it means you have come under preeminences to the Spirit of God.
inamaanisha ya kwamba umekuja chini ya utangulizi wa Roho Mtakatifu wa Mungu.
That is where we see the third pull, the spoken word,
Hapo ndipo tunaona mvuto wa tatu, neno la kunena, nguvu za uumbaji.
the creative power. And there is a lot of learning involved.
Na kuna mambo mengi sana ya kujifunza hapo.
When the prophet started out the ministry,
Wakati nabii alianza huduma,
when he started out in the ministry,
wakati alianza katika huduma,
one time he was shown a vision by God.
wakati mmoja alionyeshwa ono na Mungu.
There was, I think, a crippled child in a certain home,
Nafikiri kulikuwa na kijana ambaye alikuwa kiwete katika nyumba moja, na nabii akatumwa katika nyumba hiyo
and he was sent into that home to pray for the kid to be delivered from that condition.
ili aende aombee mtoto huo kiwete ili aweze kupona.
But in that house, there was going to be a certain setup.
Lakini katika nyumba hiyo kulikuwa na mambo fulani yalikuwa yawe yamefanyika.
There were going to be some people who are going to be in that house when that happened.
Kulikuwa kuwe na watu fulani katika nyumba hiyo wakati jambo hilo linafanyika,
And they were even going to be sitting in specific positions at that time.
na hata walikuwa wawe wameketi mahali fulani katika wakati huo.
So the prophet was just a young man starting out in the ministry.
Kwa hivyo nabii alikuwa kijana na mdogo tu akianza katika huduma yake.
So he was also naive in many things.
Kwa hivyo yeye pia hakuwa anajua mambo mengi,
And he also had the zeal of a young man.
na pia alikuwa na ile nguvu na tamaa ya kijana mdogo.
That is why you have to be seasoned.
Ndiposa ni lazima uwe umekomaa.
So when he went into that house,
Kwa hivyo wakati alienda kwa hiyo nyumba,
the setup which he had seen in the vision,
vile alikuwa ameona mambo yakiwa katika nyumba hiyo katika ono, wale watu walistahili kuwa kwa nyumba hiyo
the people who are supposed to be in that house and where they were supposed to be seated,
na mahali ambapo walikuwa kila mtu awe ameketi,
that setup was not in place.
jambo hilo halikuwa limefanyika.
Even some of the people who were supposed to be there were not there yet.
Hata wengine ambao walistahili kuwa wameketi huko kwa hiyo nyumba hawakuwako.
And still, he proceeded to pray for the child.
Na nabii tu akaendelea kuombea huo mtoto.
And you can imagine nothing happened.
Na unaweza kufikiria hakuna jambo lilitendeka, kwa sababu alikimbia mbele ya ono lake.
Because he ran ahead of the vision. Just like we have said, you cannot use the Holy Ghost, the Holy Ghost uses you.
Kama vile tu tumesema uweze kutumia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye anakutumia.
And he became very nervous and he was sweating
Na nabii akashangaa ni jambo hilo, na mpaka akaanza kutoa jasho, kwa sababu aliona jambo hilo halitimii.
because he had encountered failure. And they sat the whole night there.
Na wakaketi hapo usiku wote,
And the people were wondering why he is dithering like that.
na watu walikuwa wanashangaa ni kwa nini nabii amenyamaza namna hiyo,
He is hesitating and he is not praying anymore for the kid.
kwa sababu alikuwa amekaa tu na hakuwa anaombea huu mtoto.
And in the morning, some people said, now it is daybreak, we have to go to work.
Na asubuhi watu wengine wakasema kumekucha sasa, lazima twende kazini.
And the same people who want to go to work were some of the people who are supposed to be in the vision when the boy would be delivered.
Na watu hao walikuwa wanasema wanataka kwenda kazini, ni wale wale wengine walikuwa wanastahili kuwa wameketi hapo wakati kijana huyu anakombolewa.
So that would have Broken the vision up completely.
Kwa hivyo jambo hilo lingevunja hiyo ono kabisa.
But God held them back a bit.
Lakini Mungu akawacha waketi kidogo,
And after a few moments, the prophet looked out the window
na baada ya muda kidogo nabii akaangalia kwenye dirisha
and he saw an old woman coming.
na akaona mwanamke mzee akikuja.
That was the grandmother of the child.
Huo ndiye alikuwa nyanya wa huu mtoto kiwete.
The grandmother of the child was supposed to be in the vision.
Naye babu yake pia alitakikana awe katika ono hilo,
And here the grandmother had not come.
na hapa nyanyake hakuwa amekuja.
She was only coming in the morning the following day.
Alikuwa anakuja tu asubuhi siku hii ingine.
So the people who are not there
Kwa hivyo watu ambao hawakuwa walifika asubuhi hiyo
arrived that morning, to complete the setup.
ili waweze kumaliza vile ono lilikuwa.
But they were still supposed to sit in specific places.
Lakini pia walistahili wakae mahali fulani.
And the prophet would look and see that they are not in their respective places.
Na nabii akiangalia alikuwa anaona hawajakaa vile alikuwa ameona kwa ono,
And still he cannot tell them because that would be interfering.
na pia hangewaambia kwa sababu hiyo ni kutafiriana na ono.
That would be putting his hand in,
Hiyo ingekuwa ni kuweka mkono wake, na jambo hilo lingevunja lile ono alikuwa ameona.
and that would break the vision. So he has to sit back and allow God to put these people in their right places.
Kwa hivyo alikaa tu aruhusu Mungu watu hawa waketi mahali alikuwa amewaona.
And when he saw that the setup was complete,
Na wakati aliona ya kwamba kila mtu amekaa mahali alikuwa ameona katika ono, Mungu akateremuka ndani yake
the Lord moved upon him, and he went and prayed for the kid, and the kid sprang out of bed immediately.
na akaenda akaombea kijana huo kiwete, na akaruka kutoka kwa kitanda na akapona mara moja.
So he was learning how to follow the Holy Spirit
Kwa hivyo alikuwa anajifunza jinsi ya kufuata Roho Mtakatifu na jinsi ambayo ya kukaa kuwa na subira,
and how to be patient and how not to do things because you have the zeal or the ambition,
na vile utaikani kufanya mambo kwa sababu uko na huo upendo na hiyo shauku ya kufanya,
and how to come under the preeminences of the Holy Ghost.
na vile unataikana kuja chini ya utangulizi wa Roho Mtakatifu.
He was learning that.
Alikuwa anajifunza mambo hayo,
And you see, when you are learning, sometimes you have to get setbacks
na unaona wakati unajifunza saa zingine unafanya mambo ambayo haistahili,
so that next time you know how to do it in a better way.
ili wakati huo mwingine ujue jinsi ya kufanya jambo hilo kwa njia nzuri zaidi.
It is God working the mind of Christ into you.
Ni Mungu akifanyisha kazi ya nia ya Kristo ndani yako.
Just like today, the bride has a third pole.
Kama tu siku hii ya leo bibi harusi yako na mvuto wa tatu,
She is to carry out the ministry of Christ,
anastahili kwa kufanyisha kazi huduma ya Yesu Kristo,
even doing the greater works spoken of in St. John 14:12.
hata kufanya zile kazi kuu ambazo zimenenwa mambo yake katika Yohana 14:12.
We must know that this is not something you do out of zeal
Ni lazima tujue haya sio mambo ambayo unafanya kwa sababu unatamani kuyafanya, ama ili uweze kujionyesha, ama kwa sababu unataka uwe na jina.
or because of showmanship or because you want to have a name. It must be the mind of Christ operating in you.
Ni lazima iwe nia ya Kristo ikifanya kazi ndani yako.
Where you are totally immersed in the Spirit of God
Mahali ambapo umetumbukia kabisa katika Roho wa Mungu
and your carnal thoughts have been pushed out,
na mawazo yako ya kibinadamu yameondolewa kabisa,
and just like in the case of the fish which was resurrected,
na kama ilivyokuwa katika hii mambo ya samaki ambaye alifufuliwa,
when the prophet was so under the Holy Ghost
wakati nabii alikuwa amezama kabisa chini ya Roho Mtakatifu,
that he himself had no control of the situation,
ya kwamba yeye mwenyewe hangejua vile mambo yanaendelea.
the same thing must happen in the bride now.
Jambo hilo lazima lifanyike kwa bibi harusi sasa.
We must be immersed in the Spirit of God.
Ni lazima uwe umetumbukia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, na ni lazima ujifunze njia za Mungu na ukuje kwa chini ya utangulizi,
And we must learn the ways of God and come under preeminences where you don't try to lead the Spirit of God,
mahali ambapo haujaribu kuongoza Roho wa Mungu,
but you only do which the Spirit prods you to do.
lakini unafanya tu jambo lile ambalo Roho Mtakatifu amekuamuru ufanye.
For example, when somebody asked the prophet,
Na kwa mfano, kuna mtu aliuliza nabii
because of the spoken word, the five instances which we have in the message,
kwa sababu ya neno la kunena yale mambo matano ambayo yalinenwa katika ujumbe.
and said, Brother Branham, it seems this way.
Ndugu wetu Branham inaonyesha hivi, inamaanisha hivi,
Seems you have the power to speak the word and make a man completely whole.
kwa sababu uko na nguvu za kunena neno na kumfanya mtu awe mzima kabisa.
And the prophet says, if you note
Na nabii anasema kama unaweza kuona
the five instances where I was led to speak the word,
wakati sehemu mara hizo tano ambazo Mungu ameniongoza kunena neno,
where he He resurrected the fish,
Mahali alifufua samaki,
spoke the squirrels into existence,
mahali alinena misongareli wakatokea,
spoke salvation to the sons of Sister Hattie,
mahali alinena wokovu kwa wana wa dada yetu Hati,
where he spoke away the storm,
mahali alinena ile dhoruba na ikaondoka,
and where he spoke the tumor out of his wife.
na mahali alinena ule uvimbe ndani ya mke wake na ikaondoka.
He says, if you notice,
Nabii anasema kama unaweza kuona,
I never sought to speak in any of those instances.
sikutafuta ninene katika sehemu hizo zote tano.
I never spoke to speak the word.
Sikunena neno,
It was all the sovereignty of God.
lakini ilikuwa ni neema tu za Mungu.
That is the mind of Christ.
Hiyo ni nia ya Kristo.
God has to move upon you
Mungu ni lazima atembee ndani yako ili akufanye ufanye hivyo, lakini haufanyi kwa sababu unatamani kufanya.
to cause you to do it. You don't do it under zeal. And God is also training us,
Na Mungu pia anatufunza,
because if you put the power of God upon a man who is not converted,
kwa sababu ukiweka nguvu za Mungu kwa mtu ambaye hajakombolewa, atafanya madhara makuu sana.
he is going to do great damage. Maybe somebody who cannot forgive
Mtu pengine ni mtu ambaye hawezi kusamehe na hawezi kutafuta kusamehewa.
and cannot seek forgiveness. He is just going to destroy the people with God's power.
Yeye ataharibu watu kwa nguvu za Mungu.
Just like when John and James
Kama vile Yohana na Yakobo waliambia Yesu Kristo, kama watu hawa hawataki neno,
told Jesus, if these people don't want the word, why don't we call fire like Elijah and destroy them
kwa nini tusiitishe moto kutoka mbinguni kama Elija na tuwaharibu wote, kama hawataki ujumbe huu wa wakati?
if they don't want this message of the hour? And Jesus rebuked them.
Na Yesu Kristo akawakemea.
And the other time, the prophet was preaching.
Na wakati mwingine nabii alikuwa anahubiri,
He had been warned a day before. Ameonywa.
alikuwa ameonywa siku ambayo ilikuwa imetangulia,
He had been told they have laid a trap for you.
alikuwa ameambiwa wamekuwekea mtego.
So the following day when he was ministering,
Kwa hivyo siku hii nyingine wakati alikuwa anahudumu, alikuwa na chukua tahadhari,
he was cautious, tahadhari. But he did not know how this trap was going to materialize.
lakini hakujua mtego huu umewekwa namna gani.
So a young man and a young woman started making love in the church and misbehaving.
Kwa hivyo kijana mchanga na mwanamke mchanga wakaanza kufanya mambo ambayo hastahili kanisani,
And he was told, you have the power now.
na nabii akaelezwa ya kwamba uko na nguvu sasa.
If you say blindness, they are going to be blind.
Ukisema wawe vipofu watakuwa vipofu.
If you say cancer, they are going to be struck down with cancer.
Ukisema kansa watavikwa na hiyo kansa.
And he had told them about 3 times to stop doing that.
Na nabii alikuwa amewaambia, amewakanya kama mara tatu wawache kufanya hayo mambo alikuwa anafanya, lakini hawakusikia.
But they defied him.
Lakini wakakataa kumsikia.
So he stood there for a few minutes wondering what to do.
Kwa hivyo nabii akasimama hapo dakika chache akifikiria atafanya nini.
Then he said, I forgive you.
Akarudi nabii akasema nimewasamehe.
When he said that, the Spirit of God swept down in such a way
Na wakati nabii alisema hivyo, Roho wa Mungu akashuka na njia kuu ya hivi kwamba
that people ran to the altar to give their lives to Jesus,
watu walikimbia kwenye madhabahu kupeana maisha yao kwa Kristo, hata huo msichana na huo kijana, kwa sababu hawa wawili hawakuwa mbegu ya shetani,
including the boy and the girl. Because those two were not serpent seed, they were only children of God who were living and trapped in sin.
lakini walikuwa wana wa Mungu ambao walikuwa wanaishi katika dhambi.
And when the Spirit of God came later,
Na wakati Roho wa Mungu alimkujia baadaye,
he told him, you said the right thing.
akaambia nabii, ulisema jambo ambalo lilistahili.
If he had destroyed those kids,
Kama ungeharibu hawa watoto, huo kijana na huo msichana,
that boy and that girl, he would have failed the test.
ungeanguka huo mtihani.
He would have failed the test like Elisha, who destroyed those kids.
Ungeanguka mtihani kama Elisha ambaye aliwaua wale watoto.
Because Elisha should have known better
Kwa sababu Elisha angejua vizuri
that these children were only acting out what the parents had been teaching them at home.
ya kwamba watoto hawa walikuwa wanafanya tu vile wazazi walikuwa wamewafunza pale nyumbani.
So we have to come to a place
Kwa hivyo ni lazima tufike
where the Lord has shown us the word of life.
mahali ambapo baada ya Mungu kutuonyesha neno la uzima,
The Spirit of God waters the word
Roho wa Mungu amemwagilia maji hilo neno
until the word comes to preeminences.
mpaka hilo neno linachukua utangulizi.
And when that happens,
Na wakati jambo hilo linafanyika, sasa nia ya Kristo inaweza kufanya kazi ndani yetu, kwa sababu sehemu ya kimwili yote imeondolewa na Kristo amechukua usukani,
the mind of Christ now can operate. Because the carnal part has been pushed out. And Christ has taken over. And you are a love slave to Jesus Christ.
na sasa unakuwa ni mtumwa wa Yesu Kristo.
You no longer have your rights.
Sasa hauna maisha yako mwenyewe na haufanyi mambo ambayo unataka kufanya,
You no longer do what you want. Christ has possessed you completely,
lakini Kristo amekumiliki kabisa,
and now you can carry out the ministry to his glory.
na sasa unaweza kufanyisha kazi huduma yake kwa ajili ya utukufu wake.
That is what is happening.
Jambo hilo ndilo linafanyika saa hii.
That is why we sit under ministry,
Ndiposa tunaketi chini ya huduma
in order to be fashioned into his image
ili tuweze tutengenezwe katika mfano wake
and to allow the preeminences of Christ to come in.
na tukubalie utangulizi wa Yesu Kristo uje ndani yetu.
Flesh has to be pushed out,
Nyama ni lazima iondolewe
and the Spirit of God has to take over,
na Roho Mtakatifu achukue usukani, aweke hai neno la Mungu
quickening the word and making us love slaves of Jesus Christ.
na atufanye watumwa wa upendo wa Yesu Kristo.
Let us continue keeping in the presence of the Son
Tuendelee kukaa mbele ya Mwana
in order to be ripened to carry out this great commission in this hour.
ili tuweze kukomaa, ili tufanye huduma hii kuu ambayo imewekwa yetu wakati huu wa mwisho.
So that even if you are a housewife,
Ili hata kama wewe ni mke pale nyumbani,
you reflect Jesus Christ while serving as a housewife in your position.
utadhihirisha Yesu Kristo unapofanya kazi kama mke nyumbani.
Whether you are a student, a mechanic, whatever you are,
Kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni fundi wa magari,
it will be Christ being manifested
itakuwa ni Kristo akidhihirishwa
and having the preeminences in you,
na akiwa na utangulizi ndani yako,
regardless of your station in life or your environment.
bila kujalisha yale mazingira huko ndani yake ama kazi ambayo unafanya.
That's why we sit under the revealed word of God.
Ndiposa tunaketi chini ya neno ambalo limefunuliwa.
Shall we pray?
Tuombe.
Let's pray. Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you because of the promises of God which are meant for the bride in this hour. You have said that the bride will have the mind of Jesus Christ. The bride will have thus says the Lord. The bride will know what to do with the word. The bride will come under preeminences to the word of God, to the Holy Spirit. And we thank you, Father, because that is what now you are doing. Right now, that is what you are executing in the bride. That is what you are bringing into place in our lives, my Father. And we give you the glory and the honor. Help us, Father, to lay ourselves bare before you, Lord, to be at the altar of God, so that the human will can be broken and the carnal part can be pushed out, and Christ can take over that vacuum and bring to pass your will for this season. We are here, Lord. You know every brother and every sister. You even know our struggles and where we have weaknesses and failures. And I pray, Father, to minister to each one of us. Bring us to perfection, Lord. Let us be pleasing in your sight, Father. Let us walk before you, Lord, and please you, like we have examples in the Bible of Abraham and Enoch and the others who walked before you. Help us to so walk in our day, Lord, that we are going to be pleasing to you. Let our own lives, Father, be a sacrifice which has a sweet savor, which has a sweet smell, Father, before you. Let our own lives, Father, be a sacrifice. Forgive us of every sin and put our sins in the sea of God's forgiveness in the blood of Jesus Christ. Minister to the needs of every brother and every sister. Fill us with the Spirit of God. And Lord, meet the other needs. Heal the sick and the afflicted. You know, Father, the need of every brother, every sister, every one of us. And I ask you, Father, to come down, minister to us, supply our needs, Father, destroy the works of the enemy, Father, in our lives, and get glory for yourself out of our lives. We give you the glory and the honor. Help us to meditate and to walk, Father, in line with your word all the time, and to be aligned with the perfect, perfect will of God. Because there we see the Bible says, let your will be done on earth as it is done in heaven. Let us be a reflection of Christ here on earth. We give you the glory, for we pray in the name of Jesus Christ. Amen. So God bless you and have a nice time.
Bwana wabariki na muwe na wakati mzuri.